فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum mashekh, naomba kuuliza kuhusu huyo mwanamke anayeitwa, kamtaja jina lake fulani, lakini mimi manhaji yangu katika masala kama haya ni kutokutaja majina, badala yake kudili na maudhui tu. Ukianza kutaja majina kwanza, na mimi kama nitataja hili jina, basi itakuwa jawabu yangu hii au kitendo changu hichi kimekwenda kinyume na jawabu ambayo kama nataka kukupa, itakuwa mimi nimejigonga mwenyewe. Kwa hivyo mimi nakuwa sitaji majina katika masala kama haya, isipokuwa kuna watu taban wanastahiki, kwa sababu wanakuwa watu wenyewe wanafanya kibri, wanafanya wale mbali, wanafanya kejeli, wanatukana watu kwa njia tofauti, na hawataki kusikia nasaha, na wanataja watu kwa majina wenyewe. Kwa hivyo na wao pia watu kama hao wanakuwa wanastahiki, lakini kiujumla ni kwamba manhaj ni kutokutaja majina. Kwa hivyo tunadili na maudhui. Anasema kwamba dada huyo mada za kuingilia maisha ya Waomani na kutoa hoja ambayo hana uhakika nayo, je, inafaa katika dini yetu? Naomba majibu. Kwanza tuseme kitu kimoja. Nafikiri hiyo dada wenyewe ambayo nazungumzia mimi, clip yake nimesikiliza na majibizano na dada zetu wengine nimesikiliza. Kwa hivyo kwa kuanzia ni kwamba huyu dada hakusema mambo mabaya, kasema mambo muhimu ambayo kwamba tunatakiwa tuyajue ni tuyatekeleze katika maisha yetu. Tatizo lilikuwa katika uslubu, namna ya kufikisha ile risala yake. Mambo anazungumzia kama israfu ni mambo muhimu. Qur'an imekataza, sote tunajua. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi kufanya israfu. Kulu washrabu wala tusrifu. Mambo mengine anazungumzia kwa hakika yanahitaji ilmu, mtu afahamu Qur'an, afahamu riwaya na mambo mengineyo, na awe amesoma maneno wanavyoni na maelekezo yao, kama tutakavyobainisha inshallah katika jawabu hii kwa ufupi. Lakini mushkila mkubwa ulikuwa ni katika uslubu, njia ya kufikisha ile risala yake. Njia ya kufikisha risala ndio ilikuwa mushkila. Siku zote tusije tukadhania, tusidhanie kabisa kwamba kila kweli inasemwa au kila ukweli unasemwa. Sio maana yake. Wala Uislamu hujafundisha hivyo kwamba kila ukweli usemwe. Kila ukweli utasemwa kwa njia zake na kwa hekima zake. Siwezi leo mimi nikamkuta mtu, kwa mfano mtoto wa zina, hana baba, hajulikani baba yake nani. Ni ukweli kweli mtoto wa zina hana baba, ni kwamba mtoto wa zina ndio maana yake. Yaani mtu baba yake hajulikani ni nani, maana yake mtoto wa zina maana yake. Lakini je, ni hikma nikamkuta mtoto yule sokoni au mbele za watu popote pale, nimwambie wewe mtoto wa zina, baba yako hajulikani nani? Je, inafaa namna hiyo? Halafu baada hapo anampa nasaha. Kwa hivyo wewe usizini, wewe usinywe pombe, wewe shikana na kusali. Ala, wewe kwanza nishaanza kumfedhehesha mbele za watu. Hata hiyo ni tena kukubaliana na wewe, hata kama unamwambia haki hatakubali tena sasa. Hata hiyo haki hataikubali. Kama utakavyoona huko mbele tutakunukulia aya zinasema namna gani na Qur'an imetuelekeza vipi. Kwa hivyo si kila kweli inasemwa. Huwezi kumkuta mtu mlevi katika nini, mtu analewa akakuta sokoni, wewe mlevi mmoja, wewe mlevi, kwa nini unakulewa? Wacha ulevi, wacha. Hawezi, hakuna kitu hicho. Wewe mwizi, wacha wizi. Ikiwa unataka kumpa nasaha ili aache yale mambo. Qur'an ina mazingatio mwanzo mpaka kwanza sura al-Fatiha mazingatio. Tazama unapotaka kumuomba Allah kwamba akuongoze, akujalie muabudu, akujalie muabudu, unaanza vipi? Unaanza kumsifu. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unamsifu, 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 alafu unakwenda ihdina siratal mustaqim. Unaomba sasa, Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Ni mafundisho.
Mafundisho haya mpaka katika maisha yetu sisi na baina binadamu na binadamu namna hiyo. Ndio maana kuna kitu kinaitwa diplomasia. Watu inasomwa kabisa. Mtu anachukua watu madigrii na ma PhD diplomasia. Kwamba ujue kutaamali na watu, maana yake hakuna zaidi ya hapo. Vipi utaweza kutaamali na watu? Na ndio maana wazungu wanatushinda. Wazungu kule maskulini kwao wanasomeshwa somo la saikolojia, wanasomeshwa saikolojia wao ya kutaamali na jamaa. Taban mnajua mimi sijui mambo ya saikolojia, sijasoma. Lakini wale soma wanajua kwamba saikolojia imegawika mambo tofauti, yani ma branch nayo. Sijui kuna madawa, sijui kitu gani. Kwa hivyo wanafundishwa kutaamali na watu. Unakuta mzungu akija kwetu, akaja Afrika, kishapikwa, anajua ataamali na nyinyi namna gani. Ndio anakuwa analeta. Hata tangu zama za ukoloni, haji kila mzungu wa Afrika tu au katika makoloni, anakuwa watu maalum. Kwa India koloni lao wanaingia kwa visa ilikuwa. Kwa sababu hawaachiwi kila mjinga akaenda kule, akaja kuonekana kumbe wazungu wenyewe wajinga. Wale ambao kwamba shapikwa washafunzwa. Kwa hivyo hapo ndipo wanaposhinda watu. Kwa hivyo hii ndio saikolojia, hii ndio diplomasia, hii ndio siasa. Imo katika dini vile vile. Tunatakiwa tuwe namna hiyo. Sasa rudi katika Qur'ani kwanza uangalie. Na kabla ya kurudi katika Qur'ani, nitaka nikupe kisa kimoja hapa. Siku moja Samahatu Sheikh Al-Khalili, Mufti wa Oman, azahu Allah Ta'ala, alihudhuria mhadhara uliohudhuriwa na maulama wengi katika hii miji ambayo kwamba umekufa, imeanguka Soviet Union. Hii ilikuwa mji gani katika miji ile? Kazi hizi hizi Stan sijui moja katika kaenda kule. Alihudhuria maulama wengi, wakiwa maulama Saudia, wapi wapi, kila pahala. Sasa kule ndo kwanza watu wametoka katika clutch ile nini ile close za nani ile makucha ya nani ya Warusi. Watoka ndo kwanza wanatoka katika communist. Sheikh mmoja akapanda pale akaanza kuwashambulia wale watu wa mji ule. Sijui nyinyi mna bid'a gani, sijui bid'a, sijui bid'a hii, bid'a hii, bid'a hii. Sheikh alipofika zamu yake akaenda akawakumbusha sira ya wazee wao waliopita. Basi holi lilitemeka kwa takbiri zote. Takbiri kila Allahu Akbar, Allahu Akbar, furaha amefurahi wale watu. Hapa ikawa ndo gazeti limetoa kwamba Mufti wa Oman alipopanda kwamba limehtaz holi zima kwa takbir. Sheikh Abdullah bin Said Mamari alipokuja akaenda alipoona mzuri Sheikh Ali akamuuliza, Sheikh, tumeona kwamba ulipopanda wewe kwamba holi limerudi takbiri zimekuwa nyingi sana mpaka holi limetembea kwa takbiri, kulikuwa na kitu gani huko? Ndo akamwambia, kapanda alimu mmoja anakwenda kuwashambulia watu ambao ndo kwanza wanatoka katika ukafiri wa nini, maana yake ukomunisti. Anaenda kuwashambulia sijui bid'a bid'a bid'a. Sasa mimi nilipofika nikawakumbusha sira kwamba hapa miji hii ndio kutoka maulama wakubwa, maulama wa tafsiri katoka Zamakhshari na lugha ya Kiarabu, katoka Ibn Jarir Tabari, katoka Bukhari, katoka Muslim, katoka nani, maulama tele wakubwa wakubwa zamani wale wa hadithi na lugha ya Kiarabu na tafsiri kutoka kule. Basi watu wakafurahi, wakapiga matakbiri. Sasa ile si kwamba wamefurahi tu, kushawapa moyo. Na wao sasa hivi wanaenda kufanya kazi ya kusoma. Hasa katika wao katoka maimamu kama zamani vile vile. Lakini ukianza kuwavunja moyo, safari haikufika, wewe unachokitaka hakikuwa, na wao hakupata faida yoyote. Kwa hivyo hikma ni kitu muhimu katika kulingania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Ikiwa wewe unataka kukumbusha watu, kwanza wakumbushe kwa mujibu wa Qur'ani ilivyo, wakumbushe kwa Qur'ani yule ambaye kwamba ana hofu, anaogopa maonyo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe uslubu wako uwe ni uslubu wa Qur'an. Mtu ukishamwambia kama huna adabu, hata kama hana kweli hizo adabu, ukimwambia huna adabu, ni hata kwamba hivyo anakwambia wewe huna. Ukimtukana mama yake, atakutukana mama yako. Isipokuwa yule mtu naye awe ni mtu wa juu kabisa katika akhlaq, masala mengine. Lakini kwa hali yote itakuwa faida yule atakayenyamaza, itakuwa moyo wake hakufurahi na hakufati anachokitaka. Ndio maana yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id.
Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wazungumze maneno mazuri. Yaqul allati hiya ahsan, tena akatumia neno ahsan. Taban ni kweli wakati mwingine hutumika neno hii wazni huu kwa maana ya af'al, kwa maana fi'l, lakini pia wako wenye ilmu ambao kama wametoa dalili kwamba ikiwa kuna mawili mazuri, mawili mazuri, moja zuri zaidi, basi wewe nenda katika zuri zaidi. Kwa hivyo maana yake ni kwamba walinganie katika lile ambalo semeni yale mazuri zaidi. Hata kama kuna mazuri na mengine mazuri zaidi, basi nyie mazuri yaacheni, nendeni katika mazuri zaidi. Na katika aya nyingine akasema waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Halafu ukija katika uslubu wa da'wa, njia ya kulingania, Qur'an inatuelekeza vipi? Inatuelekeza, Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hi ahsan, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha mazuri, na jadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi, kwa maneno mazuri zaidi, kwa uslubu mzuri zaidi. Kwa hivyo anataka kuwafundisha watu kuwalingania, awambie hivyo. Huwezi watu kwanza kwa maneno mabaya alafu kasema ndio utakufuata, hakufuati watu. Mfahamiana, ni lazima maneno yawe mazuri. Na mtu hana haja, hii ni Qur'ani, maelekezo ya Qur'ani haya, si maelekezo yangu Si maelekezo yangu wala si ya fulani wala si fulani. Ni Qur'ani imesema hivi. Na sisi tunasema tunalingania. Tunamlingania nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anasema hivi. Fanya hivi Mungu alivyotuamrisha. Nabii Suleiman alipojua na yule ndege akampa habari yanayotokea kule Yemen, hakumwambia kwamba wewe ni muongo. Alisema kwamba asadaqta am kunta min alkadhibin, asadaqta am kunta min alkadhibin. Hatujui kama wewe ni mkweli au si mkweli, yani au wewe ni katika waongo. Na ilhali tunafundishwa yani hata mtu simwite muongo. Taban ziko katika hali maalum ambazo kwamba zinaweza kutumika mambo kama hayo, ni wenyewe mambo hayo si mahala pake pa kueleza. Halafu fikiria na Mwenyezi Mungu alivyomtuma Nabii Musa na ndugu yake kwenda kwa Firauna, aliwaamrisha vipi? Idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni wawili nyie kwenda kwa Firauna, kwani huyu Firauna amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, semeni naye. Sema mtu kachupa mipaka, kachupa mipaka, kafika kujiita Mungu. Anamuua anayetaka, anamwacha anayetaka, anafanya Mungu ni yeye wa kuabudiwa, kafika kujiita hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaambia faqula lahu qawlan layyina, kwa hali yote yani hakuna muumani aliyojiita Mungu, hakujafikia muumani hadi hiyo. Yani maasi yapo kila pahala taban, yako Omani, yako Tanzania, yako Afrika nzima, yako Ulaya, yako kila pahala. Na ukitaka comparison, kulinganisha, basi hapo Omani katika nchi ambazo ni ahsan halan, hali yake ni haijambo sana kushinda nchi nyingine nyingi za dunia za Kiarabu na nyinginezo. Omani katika pahala ahsan halan mpaka leo hii ni pahala hapa jambo sana kwa kulinganisha. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anaambia hivi, anaambia faqula lahu qawlan layyinan, sema nao kwa kauli laini, pole, taratibu, semeni naye. Nabii Musa, Nabii Harun wazungumze na Firauna kwa nani? Kwa kauli laini kabisa. Kwa nini? La'allahu yatadhakkar au yakhsha, ili apate kukumbuka au apate kuhofu. La'alla ina maana nyingi katika Qur'an, mara mbili muhimu ndio muhimu zao, maana taraji wa maana at-ta'lil. Lakini katika Qur'ani mara nyingi inatumika kwa maana at-ta'lil, kuonesha ila sababu. Sababu ni kwamba ukisema naye kauli laini atapata kukumbuka au atapata kuhofu. Tumefahamiana, huenda ikawa hivyo. Hapa tunajifunza kwamba da'wa iwe kwa njia hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla hapo fikiria kwamba tunapojadiliana watu wa kitabu, Manasara na Mayahudi, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tujadiliane nao kwa uslubu nzuri, tusiwatukane. Kwa sababu gani? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fasubbu Allah adwa bighairi ilm. Tutakuja hapo baadaye. Usiwatukane watu ambao kama wanaabudu mwingine sio kwa Mungu, na watakutukania Mungu wako. Kwa hivyo na hali kadhalika manasara tunaambiwa wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hi ahsan. Tunafundishwa adabu za nini? Adabu za kuhiwar, discussion, debate, mazungumzo, kwamba hata hawa ahli kitabu tuzungumze nao kwa maneno mazuri. Sasa hapo jiulize, si uze Muislamu mwenzako aliyokosea tu utazungumza naye kwa maneno mabaya? Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiulize, je, huyu mtume ndio kiumbe bora kushinda wote? Mcha Mungu bora ni yeye, elimu bora nayo yeye, kila kitu bora kiko kwa mtume katika viumbe. Lakini anaamrishwa na Mungu wake aseme vipi? Wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Waambie hao makafiri hao kwamba ima sisi au nyinyi tuko katika uongofu au tumepotea. Mtume anajua kama yeye yuko katika uongofu, anajua, lakini anafundishwa kwamba sema sisi au, kwa sababu nini? Ukianza kumtovuga mtu hakusikilizi tena. Ndio maana yake ukishaanza kumtovuga basi ni atafuta nafasi naye kutovuge. Kwa hivyo tuzingatie hayo. Sasa masala ambayo kwamba kama walivyosema hapa muulizaji kwamba labda iliwakera watu wengi kutaja majina. Hakuwa na haja kutaja kwamba Omani wapi wapi wapi. Kama nilivyokuambia, Omani maasi yapo kila pahala, maasi yapo Tanzania, maasi yapo kila pahala. Na ukitaka kufanya comparison ni kama msemaji mwenyewe alivyosema kwamba yeye hajawahi kuja Omani, basi Omani ni ahsan halan, ni kwa hali ambapo kwamba hali yake ni hajambo zaidi kushinda kwingine ukilinganisha, kushinda kwetu Tanzania, kushinda miji mingine hii ya Kiarabu. Hapa ni ahsan halan. Hapa Omani ukija katika hii miji ya Khaliji hii ni miji miwili tu labda tutakuta Waarabu wenyewe wa nchi ile wengi wako misikitini wamejazana, ni Oman na Saudi Arabia. Miji mingine utakuta wageni tu, Oman hata wale wenyewe hawakuti. Mfahamiana eh? Kwa hivyo Mtume sallam anapokumbana na maudhui kama hizi alikuwa hataji majina, alikuwa anapelekewa kesi kadha wa kadha, anajua wahusika, lakini anasema ma balu qaumin, wana nini watu hawa? Anatoa mhadhara, na akishaambiwa kitu anakusanya masahaba yake, anatoa mhadhara eh? Kwa mfano kuna hadithi ma balu qaumin yarghabuna amma rakhasa li fihi amma rukhsa li fihi fa wallahi la ana a'lamuhum billahi azza wa jalla wa ashadduhum lahu khashyah ma balu qaumin. Yani kuna mtu alikuwa kajizuia, kajiharamishia kitu ambacho Mungu akihalalisha, si kama kakaharamisha, lakini kajizuia hata kufanya. Mtume akasema basi kuna nini? Na kisha mtu fulani namjua, hakumtaja jina, alisema wana nini, kuna nini watu hawa wanachukia kitu ambacho tumeruhusiwa. Mimi ni mjuzi wao na kwa mjua Mwenyezi Mungu zaidi, na mimi ndio mwenye kumwogopa zaidi. Mfahamiane? Na nyingi hadithi kama utazikuta, ma balu qaumin fa'alu kadha wa kadha. Kwa nini kuna watu, kwa nini wamefanya jambo fulani jambo fulani, kwa nini jambo fulani jambo fulani? Kwa hivyo muulizaji, nimerefusha kidogo, utanisame. Maudhui iliyozungumzwa ni muhimu na tunataka tuitekeleze baadhi ya taban. Kuna kama kwamba kuna sehemu nyingine nataka marekebisho, kama masala ya mahari. Mahari si haramu, mahari makubwa hakuna dalili kwamba mahari makubwa ni haramu, hakuna ushahidi huo, bali ushahidi wa kinyume chake. Kuna mwanamke katika zama za Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Umar alitaka mahari yawe kidogo. Mwanamke akamwendea akamwambia, vipi Umar, wewe unataka mahari kidogo na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, fa in ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhunna shay'a, kwamba hata mkiwapa, ikiwa mmoja wao mtampa marundi kwa marundi kwa marundi ya pesa ya mali, basi msichukue chochote katika hayo. Atakhudhunahu buhtana wa ithman mubina.
Wa kaifa ta'khudhunahu qad afadtum ba'dukum ila ba'd ila akhir al-aya. Kuchukua ile mahari ukaichukua baadaye ni uzushi mkubwa huo. Kwa hivyo hapo yule mwanamke akafahamu yeye kwamba Mwenyezi Mungu akasema qintara, tokimpa qintara, marundo kwa marundo mapesa. Ina maana si vibaya kutoa mahari mengi. Ndio maana yake yule Umar akakiri akasema huyu mwanamke ana fiqh zaidi kushinda Umar. Huyu mwanamke amekuwa ni faqihi zaidi kushinda Umar. Kwa hivyo mahari si kama ni haramu, ni bora tu. Mahari kama chache ni bora, kwa sababu vijana tutaweza kuoa, tutamudu kuoa, tutakuwa tumerahisishiana. Lakini kuna kitu haramu chengine na kitu bora kitu chengine. Lazima tubague hapo kwamba hichi kitu ni lazima, kitu hichi ni bora, au kitu hichi ni haramu, hichi ni si bora, namna hivyo. Kwa hivyo mpaka hapo mimi ndio naona nimetoa jawabu ya swali lako, na ndani yake na nasaha zangu kwa wenye kulingania. Kwanza wasifanye haraka wala wasifanye jazba, na wafanye hikma, ndio itawafikisha kule wanakotaka wao watu waende. Wao haja yao ni kwamba watu wawe wacha Mungu, washike dini. Watashika ikiwa watawalingania kwa hikma. Wakiwalingania kwa kuwakera kwanza, kule hatufiki kule ambako wanataka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.